Swali la 33 bila shaka. Kwa nini Bwana Mtume sallallahu alayhi aitwi marehemu?
Alhamdulillah, neno
Marehemu Muhammad. Subhanallah.
Sheikh Jaafar, kwa neno marehemu lugha ya Kiarabu kama tafsiri Kiswahili itakuwa
Naam. Aliyerehemewa.
alirehemewa.
Ndio.
Sasa neno hii kisheria kuambia fulani marhumu alirehemewa, kisheria ni kosa.
Au mwenye kurehemewa.
Umejuaje? Maana nani anarehemu watu? Sio Mungu.
Allah.
Umejuaje Mungu amemrehemu mtu?
Aha.
Maana dini yetu inasema watu Sheikh Abdul Qadir leo na wewe na wote Waislamu hawasema wako peponi ile wasahaba. Abubakar yuko peponi, Aisha yuko peponi, Ali ibn Abi Talib yuko peponi, wote radhiallahu anhu wako peponi, wasahaba wote. Kasora ambayo wao munafiki. Wasahaba ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibitisha na amekubali wako peponi. Bilal yuko peponi, tunasema wako peponi. Kwa nini? Mtume wa Allah amekiri kukubali wanaingia peponi. Na kwa watu Allah Subhanahu amesema wako kafiri wako motoni, tunakubali Abu Lahab, Abu Jahl wako motoni, Allah Firauni wako motoni, tukubali hivi.
Kasema mwenyewe Mtume.
Lakini Muislamu yeyote kafa, tunadhania khairi, tunadhania wema, tunasema tunatarajia Mungu alikuwa mtu mwema ataingia peponi kwa uwezo, tunatarajia inshallah ataingia peponi. Kwa hiyo kusema wako peponi moja kwa moja, mtu kawaida. Mfano mimi hivi Sheikh bin Baz rahmatullah anasema namtarajia alikuwa mtu mwema, inshallah yuko peponi wa Allah inshallah, lakini sikati
Kwamba rahimahullah.
inshallah fil janna, lakini la aqul huwa fil janna moja kwa moja. Sasa mwambie mtu marehemu kumsema amepata rahma ya Allah ni kosa, lakini tunakubali sio haramu, kwa mujibu sheria ni haifai, lazima uweke inshallah, sema fulani marehemu inshallah, manake amerehemewa inshallah, si umeelewa?
Sawa.
Lakini Waswahili hatuwezi kumkataza, manake Waswahili wanakusudia marehemu manake amekufa, au kusudia kapata rahma ya Allah.
Aliyekufa.
Sasa kwa mustalahi ya Waswahili marehemu wanakusudia aliyekufa, sawa. Sasa kama Waswahili ya lugha ya Kiswahili tuseme mtu asale marehemu ni sawa, amekufa, kwani yuko hai?
Fulani bwana marehemu bwana.
Na mtume marehemu,
Lakini tunaweza kutumia lugha hiyo kumwita jamani marehemu Muhammad amesema sallallahu alaihi kwenye mawaidha
marehemu kama nakusudia ile amekufa, sawa. Na Mungu anasema innaka mayitun wa innahum mayitun. Naam, tunasema naam Kiswahili, lakini kwa msemo tunasema Mungu amrehemu mtume, hakuna, hamna shida, hamna shida.
kwa maana ya Kiswahili.
Mungu amridhie, hamna shida. Sasa kitu istilaha tu, wala haina shida kabisa.
Labda niongeze swali la kizushi shekhe wangu.
Naam,
Inafaa pia kama vile watu wanavyoomba dua kwenye misikiti kwamba tunaombea marehemu leo na tukamtaja Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna.
naam, inafaa.
Inafaa pia.
Kwa nini nasema hivi? Mtume wakati amekufa wasahaba umemsalia, wasema dua nini?
Wamemsalia.
Mungu amsamehe, sio katika jeneza dua. Sasa kwa nini nakataza? Alafu Allahumma salli ala Muhammad ni dua, Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, sio hii hadithi ni na Mungu ameamrisha kumsalia yeye.
Ni kweli.
Sasa unasema Mungu msalie Mtume Muhammad, sio dua, umwambie dua Mtume.
Dua, dua. Na Allahumma ighfir lahu dua.
Naam, Allahumma jazihi anna khairan sallallahu alaihi wasallam, unaombea dua, hamna shida.
Dua.
Angalau yeye Mungu amsamehe dhambi yake na yuko peponi moja kwa moja, tuna garanti, lakini tumwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala amefikishia dini hii ilikuwa mtume wa rahma, ni inafaa, hamna shida. Naam.